Nyote kwa maandalizi mazuri. Niwaambieni tu kwamba shughuli sio lazima ukubwa wa majengo au maholi makubwa. Shughuli ni lile jukumu ambalo mlilolibeba na kuliwasilisha mbele ya watu. Hiyo ndio shughuli, na kwa nyinyi naona mmefanikiwa. Hongereni sana. Nitoe tena shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwepo hapa, lakini nifurahi zaidi kwa kukutana na bosi wangu hapa pembeni yangu. Mimi napenda kuongeza marafiki kila siku. Kwa hiyo tumekuwa marafiki tayari hapa. Tumeshabadilishana namba za simu. Sasa sijui nyinyi vijana kwamba mnaingia kwenye shughuli mpaka mnatoka, wa pembeni yako humjui hata jina. Unaondoka huna hata namba yake ya simu, na ni mtu muhimu. Mimi sipotezi fursa. Hii kwangu ni fursa kunikutanisha na mkurugenzi wa Manispaa Magharibi A. Kwa hiyo, kwa vile napenda kuongeza marafiki, kuna karatasi mbili hizi. Moja itakwenda kwa wanaume, moja itakwenda kwa wanawake. Hii ni Instagram account yangu. Naomba urafiki na nyinyi. Sawa eh? Nyinyi ni vijana wangu, lazima nione mnafanya nini na nyinyi muone balozi wenu anafanya nini. Lakini zaidi niwapongeze Team TPAC kwa ubunifu. Nikiangalia kauli mbiu inasema tukuze pamoja vipaji vyetu ili tudumishe, ili vitunufaishe sisi na taifa letu. Na ndiyo lengo, kwa sababu nyinyi vijana ni taifa la kesho. Msipokuwa wabunifu, mukanyanyua na wenzenu, mbeleni tutapata taifa la watu wa hovyo. Sasa sisi tunakuangalieni nyinyi. Viongozi wetu wanafanya kazi vizuri sana. Wanahakikisha amani na usalama, ambacho ni kitu kinachopiganiwa na mataifa yote duniani. Sisi hilo tumefanikiwa. Changamoto ndogo ndogo haziepukiki, lakini wa marais wetu, viongozi wetu wanajitahidi. Leo kumpata ndugu yangu hapa kuja kuwa hapa kama mgeni rasmi ni fursa kubwa kwenu nyinyi wana Team TPAC. Kwa sababu huyu mtu kama mtamtumilia vizuri, miradi yote mimi naona itakuja kwenu. Natoboa siri, mkuu nisamehe. Tumefahamiana eh? Msiwe watu wa kufanya tu shughuli kama hizi ndogo ndogo. Leo mmezindua, lakini mujipange kufanya miradi mikubwa ambayo moja kati ya taasisi inayoongoza kwa miradi ni taasisi ya manispaa. Ni nyinyi wenyewe tu kubuni na kumfata mkurugenzi mkamwambia leo mmempata hapa, mkimkosa kwenye mambo hayo mimi nitakuoneni kwamba mumeichezea bahati. Na utakuja ule msemo unaosema if you are born poor is not your mistake, but if you die poor is your problem. Ukizaliwa maskini si tatizo lako hilo, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini ukifa maskini umejitakia, kwa sababu fursa zipo. Kwa nini hatuzifuati? Kwa nini tunakaa tu mitaani tunasubiri fursa ikufikie? Fursa inafatwa na usisubiri ikakufikia. Ikikufikia hiyo ishamalizika, wewe unakula manini? Unasema makoko eh? Kwa hiyo usisubiri, ifuatie. Lakini pia vijana mnatakiwa muwe mna malengo. Set your goals. Ukiwa umeset goals zako vizuri and then you follow your goals, basi ujue kila kitu kitakwenda vizuri. Unapoishi bila ya malengo, basi wewe utakuwa ni kama kiumbe kilichokuwa hakina uhai. Na sijui vipo viumbe ambavyo havina uhai, mawe, manini, au sio? Kwa hiyo tusiwe hivyo, tuna akili. Sawa. Na nyinyi ambao leo hii mnazindua mradi wenu ambao mnakusudia kukuza vipaji, kuna msemo mmoja tu nitakwambieni. Talents without hard working is equal to nothing. Kama una talent lakini huna hard working ya talent yako, wewe huna kitu at all. Na usiogope kujaribu, usiogope kumwomba Mungu kufanya kitu kwa kuogopa kusemwa kwamba nimekosea. Ndugu yangu, ikiwa husemwi katika dunia hii, wewe huna unalolifanya. Na kama ingekuwa inawezekana ningekwambia astaghfirullah, muombe Mungu tu achukue roho yake ukijipumzikie kwa amani. Jitahidini mfanye mambo watu wawaseme kwa yale mazuri, sio mabaya. Mtu asitoke hapa akaenda kuiba akasema balozi ametuambia tufanye kitu tusemwe. Hapana.
Nazungumzia mambo mazuri kama tunayoamrishwa, tunayoongozwa na viongozi wetu wote, maraisi na viongozi wake wote ambao na uongozi wake wote uliokuwepo, ambao pia wengine tunao hapa leo. Tujitahidi kufanya vitu vizuri ili watu wakuseme kwa choyo. Hapo utakuwa umefanya vizuri. Jitahidi hivyo. Ninachopenda kuwasisitiza vijana wangu ni upendo na ushirikiano. Bila ya upendo, bila ya ushirikiano hamtafanya kitu. Timu nzima ya TPAC leo munaizindua timu hii. Mujipange katika upendo na ushirikiano. Na muelewe ya kwamba katika timu yenu kutakuwa kuna watu ambao wengine watakuja kwa maslahi, kwa kuangalia tumezindua leo, kesho tuwe matajiri. Wapo hao. Musishtuke mkiona watu wanapungua. Bora ubakie na watu watano, lakini wawe ni watu kazi ambao mnaweza kufikia mission zenu na vision zenu. Lakini kitu chengine niwaambie tu kwamba mna kazi kubwa sana. Je, mmejipanga? Namaanisha mumeamua kukuza vipaji, lakini pia kuna moja nyuma huko, kuzindua vipaji, kufichua vipaji. Ina maana munapaswa mupite mashuleni. Kuna vipaji vingi mashuleni vimejificha. Piteni, angalieni, hususan muda wa shughuli zile za mashuleni, vipaji vinaonekana pale. Timu kubwa, tukija katika masuala ya mipira, yale mataifa makubwa yanapocheza zile mechi za kimataifa, zile clubs, hule ndo muda ambao zinatafuta wachezaji wazuri. Sasa na mimi nakupeni ujanja. Mkisikia kuna graduation katika shule yoyote, jitahidini muwepo. Pelekeni maombi katika kila shule kwamba tunaomba timu yetu katika kila graduation basi tupewe mualiko. Hapo mnakwenda kuangalia vipaji na kukuza kama mlivyosema nyinyi. Kwa kumbeni, mujiepushe katika mambo mabaya. Unapoingia katika brand kama hizi, unaangaliwa na watu wengi. Jitahidini watu ambao mnawachukua katika shughuli zenu wasiwe wana scandal huko nje, wataharibu taasisi nzima. Chukueni watu ambao mnajua hawa wako salama, na wale ambao hawako salama mnawahitaji, waandaeni kwanza kabla hamjawaingiza. Hatuwezi kumtenga mtu ambaye hayuko vizuri, lazima tumwandae ili tufanye naye kazi pamoja, kwa sababu vijana sote tunahitajiana. Lakini jengine niseme tu kwamba nitatoa herufi zangu tatu hizi kwa wale ambao wanaingia katika